Shukran zaidi mtazamaji kwa kuzidi kuitazama KUTV Mizizi ya Habari. Wakenya wangali mbali kunufaika kutokana na ajenda ya nyumba za bei nafuu, huku ikidaiwa kuwa shilingi trilioni 3 ziko tayari katika uwekezaji ili kufanikisha ajenda hii, huku bajeti ya shilingi milioni 10 ikitengwa. Uchumi wa Kenya umeimarika ila uzalishaji umedidimia, hasa kufuatia mashindano kutokana na bidhaa za nje na sheria kali.
We need to address the supply chain for housing, that is the materials, the cement, the iron sheets, all that supply chain has to be rethought.
Sehemu za miji nchini zina uhaba wa nyumba milioni 2 ambazo Wakenya wanahitaji. Si hayo tu, pengo la ununuzi wa nyumba kwa mkopo almaarufu mortgage ni watu 26,000 katika nchi inayotarajia kukimu mikopo ya watu milioni 2. Katika bajeti ya mwaka 2018-19, serikali ilitenga shilingi bilioni 6 kwa waendelezaji wa ajenda ya nyumba nafuu na wawekezaji walitia zaidi ya shilingi trilioni 3. Katika hotuba kwa wananchi mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta aliahidi ujenzi wa nyumba 200,000 mwaka huu kufikia matarajio ya nyumba 500,000. Ni nini haswa kinadidimiza ajenda hii ya ujenzi wa nyumba nafuu?
Must be customer driven. What does the customer want? And then once we now sit down and design what the customer wants, then we put the money. We run the risk of building houses and then nobody occupies.
Je, kutenga fedha zaidi kuimarisha ujenzi wa nyumba nafuu utahakikisha ajenda imetimika?
In my view, we can actually modernize our slums at a very low cost, so long as we have proper sanitary disposal systems in place, access to water, and public utilities like schools. We can actually modernize our slums if we redesign.
Haya yakijiri, nayo sekta ya uzalishaji inatarajiwa kutengewa fedha zaidi katika bajeti ya mwaka huu. Katika bajeti ya mwaka 2018-19, bilioni shilingi 24.4 ilitengewa kando kwa wawekezaji wa sekta hii. Katika bajeti ya mwaka 2019-2020, wawekezaji watatengewa kando shilingi bilioni 96.6. Katika hafla ya sikukuu ya Madaraka mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta alitoa amri kuwa kontena zilizo bandarini zisikaguliwe upya ili kupunguza ucheleweshaji wa bidhaa kwa wanabiashara. Ukosefu wa bidhaa kufuatia kuchelewa ni chanzo kubwa katika kudidimisha uzalishaji nchini.
The cost of energy is still high. You're talking about us selling energy at 11 US cents. Our competing countries like Egypt are probably selling to manufacturers at around 3 US cents, subsidized. You can't compete.
Kulingana na takwimu za ripoti ya Kenya Economic Survey, ajira zilizoundwa zimepunguka kwa zaidi ya 50,000. Ni nini sababu au mikakati ya kugeuza mtindo huu?
A lot of these things require time, planning, and execution. What's probably the president meant is to set a good foundation, a good start.
Kulingana na Benki ya Ulimwengu, uchumi wa Kenya utaimarika hasa sekta ya uzalishaji ukiendelezwa kwa sera kamili, upunguzaji wa sakata za ufisadi na mazingira ya kudumu katika biashara. Christine Kamau, KUTV.